Taarifa ya kutia moyo ni kwamba watoto na kina mama kwenye wadi ya saratani katika hospitali ya Kenyatta walipata fursa ya kusherehekea Krismasi ya mapema baada ya mlimbwende Diana Aketch kuwatembelea na kuwarembesha. Rebecca Muiruri aliungana nao na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Tabasamu zilizopamba nyuso za wagonjwa wa wadi ya 9B kwenye hospitali ya Kenyatta zilikuwa ishara dhahiri shahiri ya jinsi walivyosikia.
May, I was in Machakos, Bishop Kioko from March, April. Now I came here to May. The journey was not that good.
Hii ilikuwa siku maalum kwao, wakubwa kwa wadogo. Angalau kwa dakika chache walipata fursa ya kusahau changamoto za saratani na kujitosa kwenye ulimwengu wa ulimbwende. Walipodolewa, wakakandwa mili, nyuso zikarembeshwa na kisha wakavishwa nywele za kubandika maarufu wigi. Na matokeo je? Kwa miaka 5 sasa, haya ndiyo maisha ya Diana Aketch, shujaa anayewapa tabasamu watoto na wanawake wanaougua ugonjwa wa saratani kwa kuwatunuku nywele za kubandika. Ugonjwa wa saratani umeendelea kuwa donda sugu humo nchini, huku ukizingirwa na changamoto tele kama bei ghali za matibabu na ukosefu wa dawa na vifaa vya matibabu. Kuwatunza na kuwajali wagonjwa ni jambo la maana sana, kama anavyosimulia mkurugenzi wa Prime Care Unit katika hospitali ya Kenyatta.
It's not just about giving people medicine or drugs, if you like, but such acts make them feel better.
Umuhimu wa wafadhili kushirikiana na hospitali za umma haswa msimu huu wa Krismasi ili kuwapa wagonjwa tabasamu ulisisitizwa. Rebecca Muiruri Mulure.